Naitwa Christopher Selemani Pyukula. Kwa historia fupi kuhusu hili eneo, hili ni eneo linaitwa Daraja ya Mungu. Kwa mnavyoliona ndio Daraja ya Mungu, na huu mto uko kwenye bonde la Ufa. Kwa hiyo kwa historia ni kwamba hii Daraja ya Mungu ilitokana na volkano. Karibu miaka milioni 10 iliyopita kulitokea volkano katika mlima Rungwe. Sasa yale mauji ya volkano baada ya kupoa akatengeneza mwamba huu, na ulitengeneza aina mbili ya miamba. Kuna mwamba laini ndo ulikuwepo chini mpaka leo bado upo, na mwamba mgumu ndo Daraja ya Mungu. Na huu mto kwa kuwa uko kwenye bonde la Ufa ambayo ni bonde la Nyasa, na chanzo cha huu mto kimetoka mlima Rungwe. Kwa haya maji yalikuwa yanatafuta njia kuelekea kusini yakitokea kaskazini. Kwa hiyo alivyokuwa anapita pita akafika hapa akatengeneza kama bwawa. Baada ya kutengeneza bwawa akatafuta njia pale juu, yakawa anadondokea upande wa pili wa daraja. Kwa hiyo maji ambayo yalikuwa yanadondokea upande wa pili wa daraja yalikuwa yanaondoa ule mwamba laini kwa chini. Vile vile na maji ambayo yalikuwa yanazuka huku mbele yake sasa yalikuwa na kasi, kwa hiyo nayo yalikuwa yanaondoa mwamba laini. Baadaye akatoboa. Baada ya kutoboa sasa, ili shimo la chini lilikuwa linatanuka mwaka hadi mwaka kufuatana na mvua, na kipindi cha nyuma kulikuwepo na mvua nyingi ambazo zilikuwa na kasi kubwa sana. Kwa hiyo baadaye ya alivyotanua hapa chini akakata pale juu akaelekeza nguvu zote hapa chini, mpaka leo tunavyoiona Daraja ya Mungu yani lilitengenezwa kama ni volcano, na ndio maana tunasema Daraja ya Mungu hakuna nguvu za mwanadamu, zote zimetumika kulijenga daraja. Kwa hiyo ni is a volcanic rock. Na kwa namna nilivyosema, huu mto unavyotafuta njia unazidi kutanua. Kwa mfano kule chini kule kunazidi kutanuka taratibu, hatujui maji yanaendelea kuchimba na hatujui ni miaka mingapi itachukua aidha kutafuta njia nyingine. Na hili daraja ligundikana na uwindaji make pande zote mbili, ng'ambo ya huku kulikuwa Chifu Mwanjali na ng'ambo ile Chifu Mwampuro au Karuru. Kwa hiyo hawa watu wenyeji hao wakati wa kuwinda zamani walikuwa wanamfunga kengele shingoni. Kwa hiyo mbwa akisikia ng'ambo muda mfupi anasikia ng'ambo, ndipo akaanza kufuatilia kwamba hao mbwa anapita wapi na wanyama, ndipo akaanza kulifuatilia. Na iligundukana baada ya Wandali kufariki sana, kuna sehemu inaitwa Ndanyela Ndanyete huko, kabla haijagundikana basi wale Wandali kutoka ng'ambo hii, maana huku ni Wandali, kule ilikuwa ni Wanyakyusa au Wakukwe. Sasa wale watu wa huku walikuwa wanatafuta njia kuelekea upande wa pili wa mto, ndipo akawa wanaona kwamba ile sehemu ndo sehemu pekee ambayo ni ndogo, lakini kumbe palikuwa ni papana. Kwa hiyo mto ni mto Kiwira, unapeleka maji moja kwa moja Ziwa Nyasa, na hili bonde liko kwenye bonde la Ufa ambayo limeelekea mpaka ni sehemu za Ziwa Rukwa, Tanganyika na kuelekea kaskazini. Mwenye swali labda.
Swali.
Kwa hiyo chanzo cha mto huu ni mlima Rungwe kule. Nafikiri mlivyotoka kule kuna sehemu ile dangerous area hii. Sikanaona kana kadogo ndio mto huu. Kwa hiyo unazidi kujaa kwa sababu gani? Mito yote ambayo iko upande wa kule inaingiza maji humu na mito ambayo iko upande wa huku yote inaingiza maji humu. Kwa ndio maana unakuta huu mto unajaa muda mwingi. Hapana, hata mvua inyeshe kiasi gani hayawezi akagusa pale. Moja ni kwamba pale mbele yake pale kuna maporomoko, lakini hayo maporomoko mtaenda kuyaona pale mkiwa pale juu. Kwa hiyo tayari pale ni bondeni, kwa hiyo maji yanakwenda kwa kasi kubwa sana kwenda pale chini. Ulikona yapi? Aha, yanayovuja kwenye daraja. Hii daraja ina nyufa ndogo ndogo ambazo ni mfululizo wa mvua ambazo zilikuwa zinanyesha siku za nyuma huko. Kwa ndio maana maji yanazidi kupenya humo taratibu. Kwa hiyo sasa kwamba huu mwamba unaingiza hewa kwa namna moja. Kwa hiyo na hizo nyufa ndogo ndogo zinaruhusu maji kupita. Karibu. Yanaenda Ziwa Nyasa. Na Ziwa Nyasa yanachukuliwa na mto Shire kama sikosei, Shire River ambayo inapeleka maji moja kwa moja bahari ya Hindi.
Anasema eneo hili kuna wanyama wakali.
Zamani walikuwepo wanyama, sisi hatuna sana sana wanyama wakali katika maeneo yetu. Sana sana labda ni nyoka, lakini nao nyoka sio wengi sana.
Yaani kwamba hizo nyufa ndogo ndogo za huo mwamba haziwezi kusababisha hilo likashuka.
Hiyo kwa kweli ni nani ngumu sana.